Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuko katika Surati Yusuf katika aya 87. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya bani yadhhabu fatahassasu min Yusufa wa akhihi. Yaqub akasema, enyi wanangu, rudini Misri, mpeleleze habari ya Yusuf na ndugu yake. Wala tayasu min rauhillah, wala msikate tamaa na rehma ya Allah. Innahu la yayasu min rauhillah, kwani hawakati tamaa na rehma ya Allah illa alqaumul kafirun, isipokuwa wenye kukanusha uweza wake Allah, wenye kumkataa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi Allah anatuambia, falamma dakhalu alayhi qalu ya ayuha alaziz. Habari inaendelea, falamma dakhalu alayhi, wale ndugu zake wakaondoka safari, sasa inarudi Misri. Walipofika Misri, basi walipoingia kwa Yusuf walisema maneno mazito kumwambia Sayyidina Yusuf alayhi salatu wassalam, maneno ya kusikitisha na maneno ya kuchanganya. Falamma dakhalu alayhi, walipoingia wakasema, ya ayuha alaziz massana wa ahlana dhurr wajina bibidha'atin muzjah faawfi lana alkayla watasaddaq alayna inna Allaha yajzi almutasaddiqin. Haya ndo maneno walioyatamka kumwambia Yusuf, wakaambia, ewe kiongozi, tumepatikana na ukame na ukavu na tumekujia na thamani isiyokuwa nzuri na iliyo chache, basi tupe kwa hii thamani kiasi ulichokuwa ukitupa kabla ya thamani nzuri, na ututunuku kwa kukubali kupokea thamani hii mbaya iliyo chache, na utulegezee juu ya hiyo thamani. Hakika Allah yajzi almutasaddiqin, anawalipa wema wale wenye kuwasaidia wahitaji wa mali zao. Subhanallah. Basi pale Sayyidina Yusuf yakajiri mazungumzo baina yake yeye na ndugu zake, si neno. Halafu wakaambia, sisi tuko na barua kutoka kwa mzee wetu. Mzee huyu anaitwa Yaqub, na huyu ni nabii katika miongoni mwa manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalalu wa taqaddasat asma'u. Sayyidina Yusuf akatamani kujua baba yake ameandika nini kwenye barua hiyo. Basi akatoa barua mmoja katika kaka yao anaitwa Yakhudha. Alipompa Yaqub akawa anaisoma, akasema, min Yaqubu nabii ila azizi Misra, kutoka kwa Yaqubu nabii mpaka kwa mheshimiwa wa nchi ya Misri. Kisha akasema, inna Allah azza wa jalla ibtala rusulahu wa anbiyaahu, hakika Allah amewapa mitihani mitume wake na manabii wake, mitihani ya aina tofauti. Akamtaja babake Ismail na babu yake Ibrahim na Ishaq, mitihani waliokuwa wameipata, lakini mwisho akaitaja mitihani aliyoipata yeye, akasema Mwenyezi Mungu ameniondoshea habibi qalbi, kipenzi cha moyo wangu, wa firdhati kabadi, na utamu wa roho yangu, figo ini la maisha yangu, si mwingine ni Yusuf. Toka ameondoka Yusuf nikawa nalia mpaka macho yangu yakabadilika rangi. Yusuf akisoma ile barua akaanza kutoa machozi. Akisoma barua babake hulia. Kisha akasema, lakini huyu Yusuf baada ya kuondoka akabakia ndugu yake wawili, Binyamin ambaye alikuwa ananusa harufu ya Yusuf kwa kupitia Binyamin. Kiufupi, barua ilikuwa kubwa na hatuna uwezo kwa dakika zetu hizi chache za kuifafanua, lakini ilimuumiza sana Yusuf mpaka ndio akauliza suala hili anawauliza ndugu yake, qala hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf. Aliposikia maneno yao Sayyidina Yusuf alianuka juu yao akajitambulisha kwao.
Akawaambia maneno mazito, je, mnayakumbuka mabaya mliyomfanyia Yusuf wa akhi, na ndugu yake, idh antum jahilun, mlipokuwa katika hali ya kutojua vile matendo yenu yataishia wapi? Yani anawaambia, anauliza swala zito hili, hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf, je, mmejua mliomfanyia Yusuf wa akhi, na nduguye, idh antum jahilun, mlipokuwa wajinga. Wao wakamuuliza, umejuaje habari ya Yusuf? Akawaambia habari ya Yusuf, kuna riwaya nyingi zilikuja. Basi walipokuwa wameona yale maneno yanavyokwenda, ikawa imewapitikia, qalu a innaka la anta Yusuf, wakasema kumbe wewe ndiyo Yusuf. Yusuf qala, akasema ana Yusuf wa hadha akhi, mimi ndiyo Yusuf na huyu ndo ndugu yangu. Wa hadha akhi qad manna Allahu alaina, Allah ametufanyia hisani. Innahu man yattaqi wa yasbir, hakika anayemcha Allah na akasubiri, fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, basi Allah haachi ukapotea ujira unaofanya mema. Hawa walitahayari na wakachanganyikiwa, wanamwambia je, kweli wewe ni Yusuf? Akasema naam, ana Yusuf hadha akhi, ndio mimi Yusuf na huyu ni ndugu yangu. Allah ametukirimu akatukusanya pamoja baada ya nini? Kupambanukana. Hakika innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, hakika mwenye kumcha Allah na akavumilia shida, Allah hamuondolei malipo ya wema wake, ule wema wake hauondoi, hatupi. Hakika atamlipa mema tu zaidi mtu ambaye mwenye kusubiri na kuvumilia. Ndugu zake wakaona aibu, na yule Lawi alikuwepo, maana alikuwa akishuhudia ndugu yake anavyoamiliana nao, sio kama mtumwa yule aliyochukuliwa na Yusuf. Qalu tallah laqad atharaka Allahu alaina, wakasema tunaapa kwa Allah kwamba Allah amekutukuza alaina, juu yetu, na amekufanya bora kwa ilmu. Wa in kunna la khatiin. Subhanallah, ingawa sisi ni wakosa kwa yale tuliokufanyia wewe na ndugu yako kwa kukusudia. Wanajuta, lakini majuto ni mjukuu. Tallahi laqad atharaka Allahu alaina, wallahi Allah amekufadhilisha wewe kuliko sisi. Wa in kunna la khatiin, na hakika sisi tulikuwa wenye kukosa. Sasa niambie, mtu anakushtakia kama hivyo na wewe una uwezo wa kumlipa mabaya, nini utafanya? Unajua Sayyidina Yusuf, ingekuwa mimi na wewe tungefanya nini? Je, tungewarudisha kisimani? Sayyidina Yusuf alikuwa ni mwema, na hapa ndo kuna tabia tunatakiwa tujifunze. Qala la tathriba alaykum al-yawm yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Qala la tathriba alaykum al-yawm, leo hapana lawama juu yenu. Yaghfiru Allahu lakum, atakusameheni Allah. Wa huwa arhamur rahimin, na ni mwingi wa kurehemu kuliko wote wanaorehemu. Yusuf anasema hamlaumiwi leo, Allah atawasamehe, na yeye ni mwenye huruma zaidi ya wenye huruma, kwa anayetubia dhambi zake na akarejea kwenye utiifu kwake. Subhanallah. Na Nabii Allahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi afdalu salatu wassalam, alipokuwa ameingia katika mji wa Makka na izza na utukufu, alisema maneno hayo hayo kuwasamehe watu wa Makka. Na hizi ndo sifa. Anasema alafu inda almaqdira, ni kusamehe ukiwa na uwezo wa kusamehe. Na watu wengi wasiopata magonjwa ya hatari ni wale ambao wanaweza kusamehe, kwa sababu ukisamehe ni tiba ya moyo. Yusuf alivyoona mambo yale yamepamba moto, na baba yake ndo barua ndo kaisoma ndo ile, alisema idhhabu biqamisi hadha. Alipouliza kuhusu baba yake, walimpa habari ya kufuka macho yake kwa kumlilia, akawaambia idhhabu biqamisi hadha, rudini kwa baba yenu mkiwa na kanzu hii. Faalquhu ala wajhi abi yati basira, mtupieni usoni mwake Na macho yake yatarudi kuona, yati basira. Waatuni bi ahlikum ajmain, kisha waleteni kwangu watu wetu, watu wangu na wenu, watu wenu wote waleteni kwangu. Subhanallah. Sasa hapa faraja ya Yaqub inakuja kwa haraka, kwa kishindo. Walamma fasalat al-'iru qala abuhum inni la ajidu riha Yusuf laula an tufannidun. Walamma fasalat al-'iru, msafara ulipotoka nchi ya Misri wakiwa na ile kanzu ya Yaqub, alisema Yaqub, qala abuhum, baba yao yuko kule, alisema kuambia wale waliokuwa na yeye, la ajidu riha Yusuf, mimi nasikia harufu ya Yusuf, laula an tufannidun, nasikia harufu ya Yusuf, ingawa nyinyi mtanifanya ni nini, ni mchache wa akili, mtanicheza shere, mtadai kwamba maneno haya yametoka kwangu bila fahamu. Na haya ndio mapenzi yanavyofanya mtu akiwa ana mapenzi ya kweli. Inasababisha Jibril pale alikuwepo akamwambia, unakumbuka ile siku tuliokuwa tunamtafuta Yusuf, ulipita chini ya kisima, unakikumbuka kile kisima? Akasema nakumbuka. Anasema hukusikia harufu ya Yusuf kwa sababu moyo wako ulikuwa haujajisalimisha na qadari ya Allah na qadha ya Allah aliyoyahukumu, hujaridhika. Leo umeridhika, ukasema hutolia tena baada leo, wala hutohuzunika. Moyo ulivyoridhika, Yusuf yuko Misri, we uko Shamu, unapata kusikia harufu yake. Hebu angalia, mwanadamu anaporidhika na Mwenyezi Mungu aliyohukumu, basi mambo yake yanakuwa makubwa. Qalu tallahi innaka la fi dhalalika alqadim, waliohudhuria hapo kwa Nabii Allah Yaqub walisema tunaapa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba wewe bado uko kwenye tatizo lako la zamani la kumpenda Yusuf, na kwamba wewe hutamsahau Yusuf. La fi dhalalika alqadim, tatizo lako la zamani hilo. Wakamdharau mtume wa Mwenyezi Mungu kile ambacho alichokuwa amekisema, kuwa yeye anasikia harufu ya Yusuf. Wakamwambia wewe huwezi kumsahau huyu mtoto. Falamma an jaa albashiru alqahu ala wajhihi fartadda basira, ala wajhihi fartadda basira qala alam aqul lakum inni a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Lahdha ya saada. Falamma an jaahu albashir, alipokuja mwenye kumpa bishara Yaqub kwamba Yusuf yuko hai, alqahu ala wajhihi fartadda basira, akaitupa kanzu ya Yusuf usoni mwake, akarudi Yaqub kuwa yuwaona. Qala alam aqul lakum inni a'lamu min Allah ma la ta'lamun, akaja wana furaha na akawaambia waliokuwa hapo kwake, je, sikuwapa habari kwamba mimi najua kutoka kwa Allah msiyojua ya fadhila zake, rehma zake, ukarimu wake? Nyinyi mlikuwa mnaniambia sina akili. Nilikuwa najua Mwenyezi Mungu hata kama itachelewa muda, lakini inshallah kheri inakuja. Wallahi kheri inakuja, ndugu zangu pia mnaonisikiliza. Kipindi hichi kigumu kitapita inshallah. Hadha alwaqt sayamdhi, huwa wakati utapita. Qalu ya abana astaghfir lana dhunubana inna kunna khatiin. Qalu ya abana, wanawe akasema baba yetu, istaghfir lana dhunubana, tuombee Mola wako atusamehe na atustiri, inna kunna khatiin, atusame na atustiri dhambi zetu, hakika sisi tulikuwa wakosa katika yale tuliowafanyia Yusuf na ndugu yake. Ati leo wanaomba msamaha, wasamehewe, wanaomba toba baada ya muda. Qala abnauhum mu'tadhirina liabaihim Yaqub alayhi salam amma fa'aluhu bi Yusuf wa akhihi, wanaomba udhuru kwa waliofanya Yusuf. Ya abana utlub min Allahi almaghfira lizunubina as-sabiqa, tuombee kwa msamaha Mola wetu kwa madhambi yaliyotangulia. Inna kunna mudhnibin, tulikuwa tenda dhambi, musiin, wakosaji. Fima fa'alnahu bi Yusuf wa shaqiqo, tulomfanyia Yusuf na ndugu yake. Qala sawfa astaghfiru lakum rabbi, qala lahum abuhum, baba yao akasema sawfa atlubu lakumul maghfira min rabbi, nitakuombeni msamaha kwa Mola wangu. Innahu huwal ghafuru, yeye ni msamehevu sana, lidhunubi, Taibina min ibadi, kwa dhambi za wenye kutubia miongoni mwa waja wake. Arrahimu bihim, tena ana huruma nao. Angalia, Yakubu anasema nitamwomba Mola wangu asamehe dhambi zenu, kwani yeye ni mwingi wa kusamehe dhambi za waja wake wanaotubia, ni mwingi wa rehema kwao. Basi hapa kukae kwa miadi, watu wakahama, wakaondoka, wakakusanya kila kitu chao, wanaenda kuanza maisha mengine. Katika aya 99 tumefika, tutakuja kuendelea katika aya inayokuja. Je, Yakubu atawahi kufika kwa mwanawe bila kufa na Lea? Mkeo alikuwa akiitwa Lea, maana Rahila alikuwa akishaondoka duniani, au hatofika? Hii itakuja kuwa darsa inayokuja. In kana lil umri baqi. Alhamdulillahi rabbil alamin.